Hii sehemu utasoma. Tuanze na askofu wa jimbo.
Maadili ya kichungaji. Tunakusudia kujenga kanisa lenye kiwango cha juu cha maadili ya kichungaji. Maadili ya kitumishi katika kanisa letu yamefafanuliwa katika Pastors Ethics Code, na wachungaji wote wanakiri kwa kiapo kuishi kwa kufuata maadili hayo kama ifuatavyo. Kanuni za maadili ya mchungaji, Pastoral Ethics Code. Utangulizi. Nilikuwa mtumishi wa Kristo,
Nikiwa mtumishi wa Kristo
aliyeitwa na Mungu ili kuitangaza Injili. Baada ya kupewa karama na Roho Mtakatifu ya kulichunga kanisa, ninajitoa kikamilifu mbele za Mungu kufuata sawasawa kanuni na msingi wa maadili ya uchungaji katika kanisa la Calvary Prayer Church iliyoainishwa katika mwongozo huu, ili kwamba huduma yangu ipate kibali kwa Mungu na kwa faida kwa jamii ya Kikristo na maisha yangu yawe ushuhuda kwa ulimwengu. Wajibu binafsi. Naapa kuwa nitaimarisha afya yangu ya kimwili na kihisia kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kujenga mwenendo mzuri wa ulaji pamoja na matunzo mazuri ya mwili wangu. Nitaboresha maisha yangu ya ibada kwa kuwa na muda wa maombi, kusoma Biblia na kutafakari kila siku. Tatu, nitajibidisha
katika kukua.
katika kukua kielimu kwa njia ya masomo binafsi, kusoma kozi mbalimbali na kuhudhuria semina mbalimbali ili kuongeza ufahamu na maarifa yangu. Nne, nitajituma katika kupangilia muda vizuri, nikiweka uwiano wa mambo yangu binafsi ya msingi na majukumu ya kanisa na majukumu ya kifamilia, na kwa kila wiki kujaribu kuangalia siku moja ya mapumziko kwa wiki na likizo ya mapumziko ya kila mwaka.
Namba 5.
Tano, nitakuwa mwaminifu na mwajibikaji katika masuala ya fedha zangu kwa kujizuia kukopa na ikibidi basi kulipa madeni kwa wakati pasipo kutafuta vijisababu vya kutokulipa. Nitakuwa mtoaji na mkarimu kwa kutoa kwa moyo kwa mahitaji stahiki na kuishi maisha ya mfano wa Kristo. Sita, nitakuwa mkweli katika maneno yangu. Kamwe sitaponda kazi ya mtu mwingine wala kutia chumvi ukweli. Sitatumia vibaya uzoefu wangu na sitajihusisha katika mazungumzo ya kumsengenya mtu yeyote. Saba, nitajitahidi kufanana na Kristo katika nia na matendo yangu kwa kila mtu bila kujali rangi yake, kabila lake, jinsia yake, kipato chake, cheo chake, nafasi yake katika jamii, imani yake ya kidini au nafasi yake ya ushawishi ndani ya kanisa na katika jamii.
Endelea.
Ee Mungu unisaidie.
Endelea na wajibu.
Wajibu wa familia. Naapa kuwa: moja, nitatenda haki kwa kila mwanafamilia nikitoa muda wangu, upendo wangu na kumwazia mema kila mmoja. Nitasaidia familia yangu kwa uwezo aliyonijalia Mungu. Mbili, nitalitambua jukumu la kipekee la mwenza wangu, nikitambua kwamba jukumu lake la msingi la kwanza ni mwanandoa, ni mzazi kwa watoto. Huduma yoyote au msaada wowote kutoka kwake kwenda kwa kanisa au kwa mchungaji ni la pili. Tatu, nitawatambua watoto wangu kama zawadi itokayo kwa Mungu na kutafuta kukidhi mahitaji ya kila mmoja pasipo kuingiza matarajio makubwa yasiyo halisi kwao. Ee Mungu, nisaidie.
Amen. Katibu,
Maadili ya kichungaji.
mama wachungaji, mnasikilize haya.
Maadili ya kichungaji. Tunakusudia kujenga kanisa lenye kiwango cha juu cha maadili ya kichungaji. Maadili ya kitumishi katika kanisa letu yamefafanuliwa katika Pastoral Ethic Code na wachungaji wote wanakiri kwa kiapo kuishi kwa kufuata maadili hayo kama ifuatavyo. Kanuni ya maadili ya mchungaji, Pastoral Ethic Code.
Uko namba 3.
Hapa maadili ya kichungaji.
Wajibu wa kusanyiko. Endelea na wajibu wa kusanyiko kwa sababu sehemu nyingine tumeshasikia tayari. Wajibu wa kusanyiko.
Basi napenda kusoma wajibu kwa kusanyiko. Naapa kuwa nitatafuta kuwa mtumishi mtumwa kwa kanisa kwa kufuata mfano wa Kristo katika imani, upendo, hekima, ujasiri na uadilifu. Kwa uaminifu wote nitautoa muda wangu na nguvu zangu nikiwa mchungaji, mwalimu, mhubiri kwa Injili na kiongozi msimamizi katika mabano mtawala, kwa kuwa na mwenendo mzuri wa utendaji pamoja na mpangilio wa ratiba stahiki. Katika majukumu yangu ya kiuchungaji nitatenda kwa haki na kuwavumilia washirika wote. Katika majukumu yangu ya kuhubiri nitatenga muda wa kutosha wa maombi pamoja na maandalizi ili mafundisho, mahubiri na uwasilishaji wangu uweze kuwa na msingi wa kibiblia, usahihi wa kitheolojia na uwasilishaji uwe wa kueleweka. Katika majukumu yangu ya kiinjilisti nitatafuta zaidi kuwaleta watu kwenye wokovu na katika ushirika wa kanisa pasipo kuwatapeli waongofu wala kuwashawishi washirika wa makanisa mengine waje kwangu na kudharau makanisa mengine ya kiroho. Sita, katika kuwatembelea washirika nyumbani katika kutoa ushauri na saa, kama sitakuwa peke yangu na mtu wa jinsia nyingine bila uwepo wa mshirika mwingine karibu nasi. Sitatoza fedha kwa maombezi, sitauza neema ya Kristo, sitauza mafuta, maji, chumvi na vitu vingine kwa mafundisho kuwa vina nguvu ya Mungu. Nitatumia imani katika neno, maombi, maombezi na nguvu ya Roho Mtakatifu. Namba 8, nikiwa mhudumu wa kudumu sitapokea kazi yoyote ya malipo pasipo kushirikisha wazo hilo kwa kanisa. Namba 9, kama itabidi kuhama kwa sababu yoyote, nitaaga uongozi wa juu na kukabidhi mali zote za kanisa kwa hiari. Nitaliacha kanisa salama chini ya mchungaji mwingine atakayeletwa huku nikimjenga kwa uongozi wa kanisa na washirika. Sitahusika na vitendo vyovyote vya kuligawanya ama kuligusa kanisa. 11, fedha, michango isiyo sadaka wala zaka sitaitumia kwa mahitaji yangu binafsi, bali nitahakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Ee Mungu nisaidie. Wajibu kwa watendakazi. Naapa kuwa nitahakikisha ninashirikiana na watumishi wote, hasa wale ambao ninatumika pamoja nao kwenye kanisa langu la mahali kama wenzangu katika kazi ya Mungu, nikiheshimu huduma yao na kushirikiana pamoja nao. Nitatafuta kuwatumikia watendakazi wenzangu na familia zao.
Nitakataa kushindana na wachungaji wengine wa karibu kwa nia ya kuwanyang'anya washirika au kupasua makanisa jirani ili washirika waje kwangu ili kupata heshima fulani au kupata mafanikio. Nitaachana na kusema kwa mashindano juu ya mtu mwingine au kazi ya mtu mwingine yeyote, hasa anayeendeleza kazi. Nitaboresha na kuendeleza huduma iliyoanzishwa na mtu mwingine kwa kukataa kwa namna yoyote ile kusema vibaya mambo ya mchungaji aliyetangulia kuchunga kanisa hili. Nitarudi kwa kanisa langu la kwanza kwa ajili ya huduma za kitaalamu kama vile harusi, mazishi, lakini pale tu nitakapoalikwa na mchungaji mwingine. Nitahudumia kwa upole na heshima watumishi waliowahi kutumika katika kanisa langu la sasa. Nitawafikiria na kuheshimu watumishi wote waliostaafu na kuwasaidia katika mahitaji mbalimbali. Nitamsaidia na kumpenda mchungaji wangu baada ya mimi kustaafu. Nitakuwa mpole na mwenye huruma wakati wa kutoa mapendekezo juu ya nafasi za watumishi wengine kwa kanisa au maombezi ya nafasi nyingine. Nitakapotambua kupotoka kwa mtumishi mwingine kimaadili, nitawasiliana na viongozi husika wa juu wa kanisa hilo na kuwajulisha juu ya swala hilo wala sitaficha. Ee Mungu nisaidie. Wajibu kwa jamii.
Basi endelee kazi
Kwa jamii. Nitaliangalia jukumu langu la msingi kama mchungaji kwa kusudi ni sitasahau au kupunguza wajibu wangu wa kutoa huduma
kwa jamii.
kwa jamii, nikitambua ya kwamba
Namba 2, ndio
namba mbili, nitakubali majukumu yenye mahitaji yenye mantiki kwa ajili ya kutumikia jamii, nikitambua kwamba mtumishi au huduma kwa
yenye mantiki. Mtumishi ana huduma
mtumishi ana huduma kwa umma.
kwa umma
Sitashiriki uovu, sitashiriki uongozi wa siasa. Nitakabili changamoto ya jamii kwa njia ya kinabii na kidemokrasia,
kidiplomasia
kutegemeana na aina ya changamoto. Cha nne, nitatii sheria za serikali yangu isipokuwa pale serikali inapoenda kinyume na sheria za Mungu.
na sheria za Mungu.
Nitakuwa kinyume na uovu bila kujali utendaji,
Unatendwa na nani?
bila kujali
Unatendwa na nani?
unatendwa na nani, kwa kutumia njia za
Demokrasia, kidiplomasia na kina
kidemokrasia na kinabii. Nitafanya kazi uraia wangu wa
kwa Kikristo
Kikristo bila kujihusisha katika vyama vya siasa au hata nyakati za kiharakati, harakati za kisiasa.
ambazo hazina afya kimaadili au vinginevyo. Mungu nisaidie.
Amen. Katibu, endelea tena.
Wajibu kwa kanisa la Calvary Prayer Church. Na hapa kuwa natambua kuwa Calvary Prayer Church ni familia moja, hakuna mwenye chake bali tu tuna yetu. Familia yoyote haikosi matatizo kwa wakati fulani, lakini yakitokea wanafamilia hukaa na kuyatatua. Kwa hiyo wakati wote nitakuwa na msimamo wa kutatua matatizo badala ya kufikiri kujitenga. Nitatembea katika upendo, nitakuza ushirikiano na kuhifadhi umoja katika kifungo cha amani. Nitalitegemeza kanisa na kutii kanuni zetu na mapendekezo yote ya kamati kuu. Nitafanya kazi katika kuiboresha kanisa la Calvary Prayer Church katika jitihada zake za kueneza na kupanua ufalme wa Mungu. Nitaweka mpaka kati ya mali zangu binafsi na mali za kanisa. Nitahakikisha kuwa mali za kanisa wamiliki wake ni wale washirika wa kanisa la Calvary Prayer Church wa mahali pale walioshiriki kuzipata na si vinginevyo. Ee Mungu nisaidie. Huduma na ushauri na saa. Na hapa kuwa
Mungu hiyo subiri na mchungaji
Ambaye nitaweza kumfuata kwa mambo yote yahusuyo ushauri. Namba 2, nitakuwa makini juu ya mahitaji yangu na wala sitasema mahitaji yangu na wala sitataka yatatuliwe na wateja wangu wa ushauri. Nitaitambua nguvu niliyonayo juu ya wateja wangu wa ushauri na kamwe sitatafuta faida kupitia shida zao, kuwalaghai na kuwachukulia hela. Nitafanyia ushauri kanisani au mahali pa wazi panapoonekana, ila ambapo siri za mteja hazitasikika. Namba 5, kamwe sitajihusisha kimapenzi na wateja wangu wa ushauri na wala sitaonesha hisia yoyote ya kimapenzi kwao.
penzi kwao.
Sitaonyesha upendo wa kuwapokea wote wanaokuja. Nitaonyesha upendo wa kuwapokea wote wanaokuja kushauriwa bila kuangalia uwezo wao, imani, tabia na matendo. Endapo sitaweza kumsaidia mtu anayehitaji ushauri, basi nitamtuma kwa mshauri mwingine awezaye kumpatia huduma stahili. Nitaimarisha uhusiano mzuri na washauri wengine na matabibu na tutajadiliana jinsi ya kuboresha huduma ya ushauri nasaha. Nitatunza siri za mambo yote tuliyoyajadili katika huduma ya ushauri mpaka pale taarifa hiyo inapokuwa ni ya hatari kwa mshauriwa au mtu mwingine inapolazimika kuweka wazi kisheria. Nitatoa msaada wangu wa huduma kwa watumishi wengine na familia zao kila inapohitajika. Nitatoa mchango na kuitegemeza huduma ya kanisa langu kupitia ushauri binafsi, semina, mafunzo, ibada pamoja na warsha. Nitatafuta kuzisaidia sera na imani za kanisa la Calvary Prayer Church pasipo kuzilazimishia kwa wateja wangu. Mimi kama mchungaji msimikwa, katika kusimikwa kwangu nakubaliana na mwongozo wa maadili haya na yale yatakayopitishwa na halmashauri kuu ya kanisa la Calvary Prayer Church. Ee Mungu nisaidie.
Tuseme wote kwa pamoja, wachungaji pamoja na mama wachungaji, tuseme wote, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Rudia tena
Ee Mungu nisaidie.
mara ya tatu.
Ee Mungu nisaidie.
Basi andika jina lako pale, wewe unayekwenda kusimikwa, sahihi ya mchungaji msimikwa, sahihi yako na jina lako, majina yako mawili, alafu na tarehe ya leo. Haya ni maadili ya kiutumishi katika kanisa la Calvary. Nadhani kanisa amesikia jinsi ambavyo ni maadili yenye msimamo mzuri wa maandiko matakatifu. Haya ni maadili ya kimungu. Maadili haya yanasainiwa na mchungaji msimikwa, askofu mkuu, na kuna sahihi ya katibu mkuu naye anasaini. Alafu kutakuwepo na sahihi ya mwanasheria. Kwa nini tunafanya hivi? Sasa hivi katika kumezuka mambo mengi, mabadiliko mengi ambayo wengine wanatoka katika imani, lakini sisi kanisa au huduma ya Calvary tuna msimamo, tunaahidi mbele za Mungu ya kwamba hatutageuka, hatutayabadilisha maandiko kufanya mambo ambayo hayatupasi kuyafanya, ambayo maandiko hayajasema. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anajikomiti mbele za Mungu kwa ajili ya huduma, kufanya kama Mungu anavyotuagiza kufanya. Amen. Naomba sikusanye kama umesha maliza. Katibu mkuu Uzai. Mungu mtakatifu, Mungu uliye mwema, katika jina la Yesu, wewe unaimiliki na kutawala mbinguni na duniani. Saa hii tunaliitia jina lako. Asante Roho Mtakatifu, uko nasi mahali hapa kwa tendo hili ambalo tunakwenda kuweka mikono juu ya watumishi wako. Baba, wapake mafuta kwa kila mmoja kwa huduma ambayo umemtenga kwayo aifanye, ili roho za watu zipate kuokolewa, watu wako wapate kuingia katika ufalme wako, na uwatumie watumishi wako, ee Mungu wa mbinguni, katika kwa kila mmoja kwa eneo ambalo umemwitia kufanya, na wakapate kufanya kwa uaminifu. Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wetu, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Wapake mafuta kila mmoja kwa huduma ambayo umemwitia. Nami mtumishi wako naenda kuweka mikono yangu juu ya kila mmoja. Bwana, walinde, watunze, waongoze, uwape msaada. Ni wewe Mungu ambaye huwapa watu wako nguvu. Ni wewe Mungu ambaye unatoa uwezesho kwa kila mmoja kuweza kuitimiza kazi ambayo umemtenga kwa ajili yake kuitimiza. Tunakushukuru Mungu wa utukufu, Mungu uliye mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, ninakushukuru na kusema asante kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Mpe uwezesho katika eneo la huduma ulioitia katika jina la Yesu. Amen. Mama sogea mbele. Mama sogea mbele. Mama mchungaji. Okay, sawa, tuendelee kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, kwa kazi ya huduma ambayo umemwitia kuwa askofu wa jimbo. Baba, asante kwa nguvu ya uwezesho katika Roho Mtakatifu, ukamwezeshe kuweza kufanya majukumu haya.
na kuyakamilisha katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako, kwa eneo ambalo umemwitia. Bwana, muwezeshe kuweza kufanya majukumu hayo na kuyakamilisha katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mchungaji ambaye ni msaidizi wa mume wake wa huduma ambayo umewaitia kuifanya, kapate kumsaidia kuitenda kazi ya huduma ambayo umewaitia waifanye. Mungu watie nguvu, wawezeshe katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wako mama mchungaji huyu, yeye na mume wake umewaita katika huduma hii. Ee Bwana, mwezeshe mama huyu kuweza kumsaidia mume wake kuitekeleza, kuitenda kazi ya huduma hii kwa uaminifu na kuilinda katika utimilifu wake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya mama huyu mtumishi wako ambaye umemwita pamoja na mume wake wakutumikie katika eneo ambalo umewaitia. Mungu mtakatifu, msaidie na kumwezesha mama huyu kumsaidia mume wake kuweza kutenda kazi hii kwa furaha na kwa amani na kuikamilisha kazi hii sawasawa na mapenzi yako. Baba, nakushukuru na ninasema asante Mungu wa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame wote kanisa. Hebu tuinue mikono yetu mbele za Mungu, kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo ambalo limefanyika mbele za Mungu. Tumshukuru Mungu. Mungu amewaita watumishi hawa. Hebu tuweke maombi yetu mbele za Bwana, tukiwapeleka mbele za Bwana tukisema, Mungu asante, asante, wawezeshe, watie nguvu, wasaidie e Bwana, ndugu zetu, jamaa zetu, jirani zetu waokolewe, hawa waifanye kazi ya Mungu kwa bidii kubwa sana, maana Bwana amewapaka mafuta, amewatia nguvu, sasa waifanye kazi ya Mungu. Twende mbele za Bwana. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaleta shukrani zetu mbele zako ee Bwana Mungu, tukikushukuru Mungu kwa neema yako na kwa rehema zako. Asante ee Bwana kwa ajili ya watumishi wako ambao umewaita katika maeneo, askofu wa jimbo, katibu wa jimbo na mtunza hazina wa jimbo, wawezeshe. Tunamshukuru kwamba wanakwenda kuifanya kazi kwa uaminifu na kwa msaada wako ee Mungu. Bwana, asante kwa ajili ya mema yote ambayo Mungu wa mbinguni umeyaandaa kwa ajili yao. Asante kwa ulinzi, asante kwa baraka zote za rohoni ambazo Bwana umewabariki. Asante kwa uwezesho ee Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante Mfalme katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Bwana. Naomba kama kuna chombo cha sadaka, kilete chombo cha sadaka.